Mtazamaji, wacha nianze na kusema hivi ya kwamba ukishakuwa kiongozi, kuna yale mambo ambayo ukiyafanya ama kuna yale mambo ambayo mwananchi akikufanyia, we mwenyewe unapaswa kujiuliza maswali mengi sana kwamba ni kwa nini haya mambo yanafanyika kwangu, ama ni kwa nini yani huyu mtu au watu wananichukuaje? Kwa nini? Kwa nini wanaamua tu wananifanyia haya mambo ambayo wananifanyia? Ushaelewa? Yaani unajua kuna kile kiwango ama kuna sehemu ambayo mwanasiasa ama kiongozi yote huwa anawekwa na watu ambao anawaongoza. Ikiwa we ni mtu ambaye hucheka sana, kuna pale ambapo watakuweka. Ikiwa we ni mtu ambaye huwa hacheki, kuna pale ambapo watakuweka. Ikiwa we ni mtu ambaye unajua kuinteract pamoja nao, kuzungumza pamoja nao, mnazungumza mnacheka hapa na pale, kuna pale pia ambapo watakuweka. Na ikiwa pia we ni mtetezi wa wananchi pia wao pia kuna penye ambapo watakuweka. Nimeanza na kusema hivyo kwa sababu nimetazama video fulani hapa ya Kithure Kindiki akipewa kamisi. Kithure Kindiki akipewa kamisi na wananchi. Mtazamaji, ningependa tutazame hiyo video ndio nirudi tuendelee na mazungumzo. Tazama.
Ni na moya ka video hivi. Aha. Tucheka video. Muhesh. Hii ni ya mama. Hiyo ni ya white. Na ina pesa mingi. Hii akivaa Sunday, hii anavaa Monday. Ndio hii hapa. Kau kangĩ. Sasa hatuna ya Sunday, hatirĩ mũratigana kwa mũtumia wake atarĩ na kĩ. Kwa hivyo vitu tatu. Na uite wa mama tukuje. Ĩno nĩ Nairobi yendaga mbere ya kĩ? Ĩ tiguo? Rĩu icio nĩ ngũgĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ no tũgũthiĩ gwa president rĩ, kaĩ ngakorera mũtumia wake kĩ? Ũguo thengiũ, nĩ mũna ndĩngĩũka na mbeca. Warucĩ, nguo ciaku nĩ tuona kamithi Warucĩ.
Ũcio githĩ to wanyu? Mũndũ ũrĩa ũtoĩ Dada Sara nĩ wa Gatũndũ North ka Mwangi. Nĩ mwanyita? No nĩ mũĩ gwetha mbia. Aya, sawa sawa. Andũ a nduthi mwĩ sawa? Nĩ kũrũria rĩu. Mũnene agĩũka nĩ kũrũria rĩu biũ. Gĩa biũ. Gĩa biũ andũ marũgamĩte gĩa biũ. Kana nĩ atĩa? Haya. Good. Ndio tumalize sasa. Eha wasa Algoni. Si wasa Algoni eko.
Mtazamaji, ukirudi kabla tunaenda hatujaingia kwenye mada, ningependa kusema hivi ya kwamba wacha nichukue sekunde yako moja tu ama zako mbili, na nikwambie ya kwamba karibu sana kwa wale watu ambao wanakuja kwa mara ya kwanza. Karibuni sana kwa Bonita Media. Usikose kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi sana kwako kuupata. Vile vile siwezi nikakosa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii. Kile kitu ambacho umekifanya ni kitu kizuri sana, kubonyeza alama ya subscription, kutazama kila wakati. Nawashukuru sana kwa sababu familia inakuwa, it is growing and I really thank you for your support. I thank you for everything. Not getting tired, kurudi kutazama video, kufanya nini, kuniambia maoni yenu kwenye sehemu ya maoni. Wajua, wakati ambapo mnazungumza, feedback is very much important kwa sababu inaniambia yale mambo ambayo yanafanyika, napaswa kufanya nini, sipaswi kufanya nini, ni nini haswa tunapaswa kufanya ili angalau tuone ya kwamba hii channel inakuwa na imekuwa kabisa kabisa kama channel zingine. Mtazamaji, najua tutazidi kufanya kazi pamoja, na iwapo nitawaita siku moja kwamba kuna jambo ambalo ningependa kulifanya na pengine nataka watu wawili ama watatu ambao wanaweza kusimama na mimi, najua nitapata watu kwa sababu ya roho nzuri ambayo mko nayo. Ukirudi kwenye mjadala mtazamaji, Muona Kithure Kindiki akipewa kamisi na wamama, sijui kama ni wamama ama ni wazee ama ni vijana, sijui kama ni comedians, lakini nataka tuiangalie kwa njia karibu mbili tatu. Njia ya kwanza, wacha tuiangalie kwa njia ya comedy. Wajua Kenya yenye tunaishi sasa hivi ni Kenya, ni nchi ambayo imejaa comedians. Kila mtu ni comedy, yani almost everybody is a comedian. Inalingana comedy yako unaifanyia wapi. So pengine hao watu waliamua kwamba juu Kithure Kindiki yuko hapa, angalau wache tufanye comedy moja mbili tatu watu wacheke. Hiyo ni jambo la kwanza. Njia ya pili ni ile tuseme walikuwa okay, because tumeona at the end of the video wameenda kwa Kithure Kindiki na wakapewa kamisi zao. Tuseme pengine nyingine ni njia ya pili ni njia ya kuattract attention yake Kithure Kindiki. Pengine tuseme okay ni hustle. Waona wakati hao watu wamemuita Kithure Kindiki wakampa kamisi ya kwanza, wakampa ya pili, Kithure Kindiki ametoa hela akawapa. Alafu la tatu ndio akarudi na hizo vitu akaenda akaketi nazo. Ndio baadaye hao watu kumaliza wakaenda wakalichukua. So pengine it's just one of the ways of hustle. Wajua sasa hivi mtazamaji, hakuna kazi. Kazi ni ngumu sana kupata. Na nimegundua kitu kimoja, sijui kwa nini, I really don't know why we people who have been on the media, and nimekuja nikagundua media on the mainstream medias, nimekuja nikagundua kitu kimoja kwamba a lot of people are leaving the mainstream medias. Si kama pengine na wewe umegundua kitu kama, yani every people wants to venture into their own things. Najua mtu atauliza why, I tell you, mtu anaweza kauliza, anaweza kaniambia niwaambie why I left the mainstream media. I just that is a different case. I just decided to leave so that at least I can start my own thing because I felt like it is time. Unajua inafika pale ambapo pia unaona hapa penye pamefika, si niamue tu na nijiajiri, kwa sababu sio rahisi wakati mwingine. Sio rahisi, siwezi sikia tu kwamba sio rahisi. So ukiona mtu anaacha mainstream media, anaacha radio station, anaacha TV station na amue aende atoke awe far away from the mic for a very long time, alafu akuja akaventure into kitu yake, wewe jua kwamba huyo mtu amepiga mahesabu. So kazi haipo sasa hivi Kenya, na tukijaribu kuangalia jinsi ambavyo watu wanapanga laini, wanakoniwa kwa sababu wanaambiwa kwamba kuna kazi kule ughaibuni, ni jambo la kusikitisha sana. So la pili nimekuambia pengine this is one of the ways of hustle. And then ya tatu na ya mwisho, hii ya tatu nataka tulizungumzie sana kidogo. You know, any moment things are happening or people are doing things for you, you need to be very careful with what these people are doing. Huyu huyu Kithure Kindiki ndiye amekuwa akiitwa Soprano Lady. Huyu huyu Kindiki ndio kuna picha yake moja akiwa amewekewa zile aliwekewa na AI akiwa na manywele. Huyu mtu mmoja tu. So in as much as pengine tunaweza tukachukua kama ni comedy, but it is sending a very serious signal and a very serious message kwa wale watu ambao wanaelewa kitu nasema. Like they don't see you as a man. Whenever they look at you, what they see is a woman. Ushaelewa? Yaani kuna yale mambo ambayo yanaweza kufanyika hadi ifike pale ambapo hata mtu mwenyewe au watu wakikuangalia wanajijazia ya kwamba huyu mtu alikuwa hivi, all of a sudden akaja akabadilika. What happened?
Nimekuja kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kukumbuka watu wa Nyanza Region. Amewakumbuka njia nyingi sana. That for the first time tuko na Treasury CS anaitwa John Mbadi. For the first time tena tumerudi kupata Energy CS. Na niliwaeleza ya kwamba wanapopanga mipango ya Kenya wakumbuke ya kwamba charity begins at home, wajenge nyumbani pia sana sana. Ya pili, niseme namna hii, kuna viongozi ambao wanakusanyika pamoja kila weekend, Last weekend walikusanyika kijiji moja. Hii weekend tena wamekusanyika hiyo kijiji. Next weekend wanakusanyika hiyo kijiji. Wanaongea with the same number of people, with the same people from the same village, wakisema message moja juu ya mtu mmoja. Kila saa agenda yao ni Ruto. Tunawaambia kwamba Ruto ni mmoja. Ongea juu ya agenda ya 50 million Kenyans. Wachana na agenda ya mtu mmoja peke yake kila weekend. Na hata mfanye nini, kama baba hajasema na kama Ruto hajasema, tuna
These are the kind of things that are happening. Viongozi, kiongozi kupewa kamisi, na si ati ni mambo ya kutoheshimu Kindiki ama nini. These leaders also needs to style up. Sio kila mkutano wewe utajitokeza na unaenda. Okay, nina swali. Kithure Kindiki alipewa kamisi. Kamisi symbol, kwani kuna wamama wenye huwa wanavaa kamisi up to date? Kama sio wale wamama wa kitambo, wale wazazi wetu ndio najua wanavaa makamisi. Let me just use this word late 50s, eh? Late 50s ikienda hivi juu. But hapo kwa late 50s watu kwa 60s unapata mtu hata hana kamisi hata moja. Wana zile chupi za kamba. Hao nao ni wamama wetu na wazee ambao tunawategemea. Ukienda kwake kumuomba mawaidha atakupa. Sometimes I normally ask myself, why is it that we men we are not normally complicated? Ni vigumu sana kupata mwanaume ambaye anafanya makeup. Not unless ni yule mtu ambaye amegoroka akili, ni mtu mwingine mjinga mwenda wazimu kabisa. It is very difficult kupata mwanaume mwenye anapodoa amejiweka hizo sijui mawanja sijui manini. La pili, ni vigumu sana kupata mwanaume ambaye anapaka uso rangi nini, mafuta. Haya mambo yote yanaelekea kwa wanawake. Ya tatu, ni vigumu sana kupata mwanaume mwenye kichwa chake kinaenda shilingi 3,000 kwa kila wiki. But ladies are. Unakuja unapata kwamba mwanamke anaenda saluni na anakaa, hata ukijaribu kufuatilia fuatilia kile ambacho anafanya kule, wewe mwenyewe unashindwa. So I think hili jambo la Kithure Kindiki kuitwa mwanamke ndio linaweza kasababisha hili mambo. La pili, mtazamaji, wacha nizungumze kidogo kuhusu Silvanus Osoro. Osoro ameambiwa na watu wa Kisii ya kwamba ako na two options. The first option ambayo Osoro ako nayo ni aungane na Matiang'i.
Osoro, you have two options. Unyamaze ama uhame leo. You have two options. Osoro. Osoro, uhame leo kwa Matiang'i ama unyamaze matako.
That was very clear. Ya kwamba njoo ukaungane na Matiang'i kwa sababu Matiang'i ni kijana wetu. Angalau nasi pia tusimame na jamaa wetu kama nimeona Onyonka tayari ashasema ya kwamba yeye atafanya kazi na Matiang'i.
Mimi leo nimekuja kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kukumbuka watu wa Nyanza Region. Amewakumbuka njia nyingi sana. That for the first time tuko na Treasury CS anaitwa John Mbadi. For the first time tena tumerudi kupata Energy CS. Na niliwaeleza ya kwamba wanapopanga mipango ya Kenya wakumbuke ya kwamba charity begins at home, wajenge nyumbani pia sana sana. Ya pili, niseme namna hii, kuna viongozi ambao wanakusanyika pamoja kila weekend. Last weekend walikusanyika kijiji moja. Hii weekend tena wamekusanyika hiyo kijiji. Next weekend wanakusanyika hiyo kijiji. Wanaongea with the same number of people, with the same people from the same village, wakisema message moja juu ya mtu mmoja. Kila saa agenda yao ni Ruto. Tunawaambia kwamba Ruto ni mmoja. Ongea juu ya agenda ya 50 million Kenyans. Wachana na agenda ya mtu mmoja peke yake kila weekend. Na hata mfanye nini, Kama baba hajasema na kama Ruto hajasema, tunawaambia ng'oo.
Haya, sijui nani tena. Yaani watu wanajitokeza tunasema kwamba wanataka kufanya hii, wanataka kufanya hii. Osoro naye anapiga midomo. Alafu
Nimekuja kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kukumbuka watu wa Nyanza Region. Amewakumbuka njia nyingi sana. That for the first time tuko na Treasury CS anaitwa John Mbadi. For the first time tena tumerudi kupata Energy CS. Na niliwaeleza ya kwamba wanapopanga mipango ya Kenya wakumbuke ya kwamba charity begins at home, wajenge nyumbani pia sana sana. Ya pili, niseme namna hii, kuna viongozi ambao wanakusanyika pamoja kila weekend. Last weekend walikusanyika kijiji moja. Hii weekend tena wamekusanyika hiyo kijiji. Next weekend wanakusanyika hiyo kijiji. Wanaongea with the same number of people, with the same people from the same village, wakisema message moja juu ya mtu mmoja. Kila saa agenda yao ni Ruto. Tunawaambia kwamba Ruto ni mmoja. Ongea juu ya agenda ya 50 million Kenyans. Wachana na agenda ya mtu mmoja peke yake kila weekend. Na hata mfanye nini, kama baba hajasema na kama Ruto hajasema, tunawaambia ng'oo.
unasikia anasema ya kwamba hayo mikutano ambayo watu wanaenda kwa vile kwa sehemu moja wa Munyoro pahali pamoja tu, audience ni wale wale, maneno ni yale yale. Nataka kuuliza ya kwamba maneno ni yale yale, hayo maneno yote ambayo amekuwa akiyasema watu hawachukuagi serious. Wajua, I think these leaders really need to stand up because whatever they are doing sometimes, any things that they do as leaders, sometimes you ask yourself a lot of questions. Sasa mtu kama Osoro anajaribu kusema kwamba Raila asiposema pale ambapo mwelekeo unakuwa, then hii Kenya itakuwa na amani. So that one sends us a signal again ya kwamba Ruto anafikiria ama anahisia kwamba hii nchi ni yake. Yaani amefika pale ambapo wakaona ya kwamba this country belongs to me and I can do with it whatever I want. Sio kama unanipata? So mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. We nawe pia uniambie unasikiaje na mambo kama haya. Alafu tusahau kwamba kesho mambo yanaenda kubadilika. Ushaelewa? Yaani mambo yapo tu. Na najua tunangoja tu kusikia ya kwamba, na by the way, kabla sijamaliza, kiatu ambayo ilipiga Ruto ilikuwa moja. Watu watatu wamekamatwa. Kwani hiki kiatu kilikuwa kama kidrone? Like tukishafanya hivi, wajua surely. Anyway, mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye hapo sehemu ya maoni, na vile vile usikose kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimewekwa inakuwa virahisi kwako kupata. Tukutane kwenye video inayofuata ikiwezekana, mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.